Ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutasoma leo hii kuhusu fi fadli albirri wal ihsani fi Ramadhani. Tutajifunza somo linalohusu katika ubora wa Muislamu kutenda wema na ihsani ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ubora wa kutenda wema na ihsani ndani ya mwezi wa Ramadhani ndiyo somo letu la leo. Kwa Muislamu anapaswa azingatie haya machache tutakayojifunza leo ili imuongezee kasi ya kufanya mambo ya kheri ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa siku chache zilizobaki. Lifadli Ramadhana qad fudila kullu ma yaqau fihi min af'ali alkhairi wa adrubi albirri wal ihsani wa min dhalika as-sadaqa wa qiyamu al-layli wa tilawatu al-Qur'an wal-i'tikaf wal-i'timar. Lifadli Ramadhan, kwa ajili ya fadhila ya utukufu wa mwezi wa Ramadhani, qad fudila kullu ma yaqau fihi, yamekuwa bora mambo yote yanayotendwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Min af'ali alkhairi, miongoni mwa matendo ya kheri, wa adrubi albirri wal ihsani, na aina mbalimbali za wema na ihsani zinazofanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani, vyote vimekuwa bora kwa sababu ya ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu ya ubora na utukufu wa mwezi wa Ramadhani, basi yamefadhilishwa mambo yote ya kheri yatakayofanywa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Miongoni mwa wema na ihsani, kumfanyia wema Muislamu mwenzako au kumfanyia ihsani Muislamu mwenzako. Wema na ihsani viwili hivi hufanyika katika zama zote za maisha ya binadamu, lakini malipo unayolipwa ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa kufanya wema na kwa kumfanyia Muislamu mwenzako ihsani, basi kwa fadhila ya mwezi wa Ramadhani, basi mambo yote yamekuwa bora na yana fadhila kubwa kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani. Wa min dhalika, na miongoni mwa wema na ihsani ambazo Muislamu anatakiwa afanye ndani ya mwezi wa Ramadhani, as-sadaqa. Jambo la kwanza ni kutoa sadaka kwa wingi. Sadaka kila mwaka, kila mwezi, kila siku Muislamu anatakiwa atoe. Lakini sadaka inayotoka ndani ya mwezi wa Ramadhani imepata ubora na fadhila kubwa kwa sababu ya ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Idh qala sallallahu alaihi wasallam, pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, afdalu sadaqa, sadaka iliyo bora zaidi kwa mtu kutoa ili apate mabora zaidi kwa ajili ya kutoa, sadaqatun fi Ramadhani, ni sadaka anayotoa mtu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Haya ni maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema afdalu sadaqa sadaqatun fi Ramadhani, sadaka iliyo bora kwa mtu kutoa basi ni ile sadaka anayotoa mtu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, man aftara saiman, mtu yoyote atakayemfuturisha mfungaji aliyofunga ndani ya mwezi wa Ramadhani, Saimi min ghairi an yanqusa min ajri saimi shay'an. Man aftara saiman, mtu yeyote atakayemfuturisha mtu aliyefunga, kana lahu mithla ajri saim, atapata malipo mfano wa malipo ya yule aliyemfuturisha mfungaji. Min ghairi an yanqusa min ajri saimi shay'an, bila kupunguza ajira ya mfungaji kitu chochote. Ukimfuturisha Muislamu mwenzako mwezi wa Ramadhani, ima kwa kumwita nyumbani kwako ufuturu naye au kumpa fedha akanunue futari anayotaka mwenyewe na akafuturu kwa futari uliomfuturisha wewe kwa kumpa fedha, basi faida unayoipata wewe mtoaji wa sadaka, kwanza unapata thawabu za kufunga kwako, pili unapata thawabu za kutoa nini sadaka, tatu unapata thawabu za yule uliyemfuturisha. Sijimeleweka vizuri hapo? Imeeleweka vizuri? Mwenye kumfuturisha mtu aliyefunga ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwanza anapata thawabu zake za kutoa nini sadaka, lakini pili anapata thawabu ya kumfuturisha Muislamu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tatu, anapata thawabu zile za mfungaji kwa saumu aliyofunga, kwa mtu kumlisha Muislamu mwenzake ndani ya mwezi wa Ramadhani. Anasema hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, man aftara saiman kana lahu mithla ajri saim, mwenye kumfuturisha aliyefunga anapata malipo sawa na yule aliyefunga. Min ghairi an yankusa min ajri saimi shay'an, bila kupunguza chochote katika malipo ya yule mfungaji. Wewe uliofuturishwa utapata thawabu za nini? Za saumu yako, wala hazitapungua kwa sababu ya kupata thawabu huyu alifanya nini, aliyofuturisha. Kwa hiyo hizo ni fadhila ambazo Uislamu unamuhimiza Muislamu aweze kukimbilia kheri hii ili apate faida zaidi. Kwa hiyo hiyo ni hadithi ya pili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya kwanza, afdal sadaqa sadaqatun fi Ramadhan, sadaka iliyo bora kwa mtu kutoa ni ile sadaka ya mtu kutoa mwezi wa Ramadhani. Sadaka anayotoa mtu ndani ya Ramadhani inakuwa ni sadaka bora zaidi. Imetumika neno afdal, ni bora zaidi. Kuna fadlu kama ilivyo kwenye mambo ya lugha, kuna mtu mrefu, lakini kuna mrefu zaidi, kuna mfupi, kuna mfupi zaidi, kuna mnene, kuna mnene zaidi, na kwenye ubora kuna ubora na kuna ubora zaidi. Sasa hii ni afdal. Sadaka zote unazotoa nje ya Ramadhani unakuwa umefanya jambo bora, lakini kutoa ndani ya Ramadhani unakuwa umefanya bora zaidi. Na anasema Mtume, man aftara saiman, yoyote atakayefuturisha au aliyemfuturisha mtu aliyefunga ndani ya mwezi wa Ramadhani Muislamu mwenzake, ima kumfuturisha kwa kumpa fedha akajinunulie iftari mwenyewe, au kumfuturisha kwa kumkaribisha nyumbani kwako akaja kwa nini kufuturu. Yote ni nini? Kufuturisha. Basi Mtume anasema kana lahu mithla ajri saimi, atakuwa na malipo huyo mfuturishaji sawa na malipo ya yule mfungaji. Unamfuturisha mtu unapata thawabu za kufunga kwako na unapata thawabu za yule uliyefanya nini, uliyemfuturisha. Min ghairi an yankusa min ajri saimi shay'an, bila kupunguzwa malipo ya mfungaji yule aliyofuturisha chochote. Yule hapunguziwi chochote, kwamba ukifuturisha basi hapati thawabu na zipata aliyofuturisha, bali yeye anapata za kufunga kwake na wewe unakopa kwa fadhila za saumu yake.
Na akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, man fattara saima ala ta'amin au sharabin min halalin sallat alayhi almalaikatu fi sa'ati shahri Ramadan wa salla alayhi Jibril lailatal qadr. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote aliyemfuturisha mfungaji ndani ya mwezi wa Ramadhani au sharabin min halali, akamfuturisha iftari ya fedha ya halali na akamnywesha kinywaji cha fedha ya halali, sallat alayhi almalaikatu fi saati shahri Ramadhan, hutakiwa rehma na malaika kwa masaa yote ya mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Wa salla alayhi Jibril lailatul qadr, na malaika Jibril anamtakia rehma katika usiku wa Lailatul Qadr. Hizo ni fadhila zinazopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwamba ukimfuturisha mtu kwa kumpa fedha akanunue iftari mwenyewe, au ukamfuturisha mtu kwa kumkaribisha nyumbani kwako akala cha halali ulichonunua na akanywa cha halali ulichonunua, moja ya fadhila na faida ni malaika kutakia rehma kwa masaa yote ya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini pia malaika Jibril alayhi salam anamtakia rehma katika usiku bora, hiyo sema Lailatul Qadri khairun min alfi shahri, kwamba usiku wa Lailatul Qadri ni usiku bora kuliko usiku na kuliko Laila khairu min alfi shahr, kuliko miezi 1000. Angalia fadhila hizo na ubora huo anaupata Muislamu kwa kufanya wema na ihsani ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hiyo ndio mada yetu ya leo, kufanya wema na ihsani ndani ya mwezi wa Ramadhani.